Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Milele.
Tumekaa kambi takriban muda mrefu sana. Mimi huwaga sipendi kutema sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Kuhusu mpinzani wangu, hizi changamoto za kuhusu usafiri, mimi nafikiri mapromota na waandaaji PAF pamoja na wadhamini wetu wakubwa Azam watalisimamia. Mpinzani wangu atafika kwa wakati na sheria inaruhusu. Mpinzani asipofika itabidi afike. Kocha wangu yupo atakagua kilo zake. Kesho kama kawaida Mlimani City mapema. Mimi siongei sana, nimejiandaa kwa ajili ya kazi.
Uongei sana, umejiandaa kwa ajili ya kazi.
Naam.
Lakini kitu kimoja nilichogundua kwamba umekuja hapa ukiwa na watu wengi sana. Ina maana hao ni supporters wako. Unawaambiaje hao waliokuja na wewe kwa mamia na mamia na wale wanaokutizama kupitia Azam TV?
Mimi kwanza naweza nikasema sio tu mashabiki zangu bali hawa ni ndugu zangu. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuongezeka wanazidi kuongezeka.
Ndio.
Alafu niwaambie tu kitu kimoja kwamba waliokuja hapa kila mmoja ana tiketi yake. Au vipi bwana? Kwa hiyo naamini kesho Mlimani City mapema. Viva Tanzania, viva Mfaume Mfaume, viva Nakozi, viva Pafu, Azam TV tunashukuru sana kwa support yenu. Pema sana Mlimani City. Asanteni.
Oyo, asante sana, imeisha hiyo. Hatuna lingine la kuongea hapo zaidi ya hayo. Yani wana wanakupenda, wanakufuata kila kona. Hatari, bondia muda wote. Ukiwaambia tunapanda kwenye mzani uko tayari unapanda. Sio mambo ya kusumbuana sumbuana hapa. Na cheki uzito pale. Mr. Mlundwa.
Kilo 68.
Kilo 68. Safi kabisa. Kilo 68. Mpinzani wake nimeambiwa kidogo amechelewa kuweza kufika hapa, lakini atakapofika tu atapimwa uzito. Lakini labda Mlundwa uelezee vizuri hilo.
Lakini yeye kwa uzito aliopima mkataba wake wa kilo 69, pambano kwa upande wake halina tatizo, kwa sababu iko kwenye limit ya uzito aliotakiwa.
Asante sana Mfaume. Kidogo ndugu yangu, njoo mbele hapa kwanza, ushikwe mkono na promoter kuonyesha kwamba utaratibu wa kupima uzito uliufanya vizuri, ulipima uzito vizuri na mambo yote yakawa sawa sawia. Hii pambano lipo, picha safi kabisa.
Na jambo kubwa ambalo limenileta au limelituleta sisi hapa muda huu ni kuja kujiridhisha juu ya kilo ambazo yule mpinzani aliyechaguliwa kuwa mbadala wa Nkululeko Mhlongo wa South Africa anakuwa nazo. Ikumbukwe Mfaume Mfaume, kwa mujibu wa makubaliano ya kwanza na kwa mujibu wa promo zetu ambazo tulizifanya, ilikuwa apigane dhidi ya Nkululeko Mhlongo kutoka nchini Afrika Kusini, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi, ziko nje ya Nkululeko mwenyewe na ziko nje ya mamlaka, Nkululeko hakuweza kuja nchini Tanzania, na badala yake ni Chikondi Makawa kutoka nchini Malawi ndiye ambaye alichaguliwa kumreplace ama kuwa mbadala wa Nkululeko. Na kwa mujibu wa kanuni, moja kati ya kanuni za msingi kwenye sayansi tamu ya masumbwi ni uzito. Kabla ya fight yoyote lazima mabondia wawe ndani ya daraja sawa la uzito, na kwa sababu Chikondi hakuweza kuwahi zoezi la upimaji wa uzito siku ya jana pale Leaders Club, basi huu ni wakati wa sisi kuwaletea matangazo ya moja kwa moja ambayo yanafanyika hapa Mlimani City ya upimaji wa uzito wa bondia Chikondi Makawa, ili tuone na tujiridhishe kuwa yuko ndani ya ile weight limit ama kikomo cha super welterweight ambao ni kilo 69. Na huu ni wakati wa mimi Aiden Mlimila kumkaribisha Chikondi Makawa, lakini pia kuwakaribisha viongozi wa commission na mwakilishi wa Mfaume Mfaume waje kushuhudia na kujiridhisha kwa pamoja kwamba Chikondi Makawa yuko ndani ya ile limit au kikomo cha super welterweight, daraja la uzito ambalo watakwenda kucheza yeye pamoja na Mfaume Mfaume. Kumbukwe tu hii ni rematch. Fight yao ya kwanza ilikuwa ni mwezi Disemba tarehe 26 mwaka 2020 pale Next Door Arena. Naam, niwakaribishe viongozi wa commission, lakini pia Mr. Chikondi Makawa pamoja na mwakilishi wa Mfaume Mfaume Bwana Ramaja ambaye ni kocha wake pia waje washuhudie. Unaweza kuendelea. Chikondi amepima na kwa mujibu, labda tuzungumze na katibu wa commission ya ngumi na Ramaja pia tuambie kama Chikondi ameweza kuwa ndani ya ile weight limit au kikomo cha super welterweight.
Kiukweli kweli amekuwa ndani ya weight limit, kwa hiyo pambano lipo. Uzito amekamilisha uzito ambao kwa mujibu wa mkataba wake umefanyika. Kwa hiyo pambano lipo. Yeah.
Ramaja, kocha wa Mfaume Mfaume, ulikuwa miongoni mwa mashahidi mkishuhudia Chikondi akipima uzito. Umelizika na hiki ambacho umekishuhudia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, amepima uzito, yuko ndani ya weight. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kusubiri leo piga hilo pambano la kimataifa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waje kwa wingi au waangalie katika TV yetu ya Azam pendwa ili wapate burudani ya Mfaume Mfaume na Chikondi Makawa, kwa sababu hili pambano ni kama revenge, marudio. Kwa sababu mara ya kwanza walipigana, lakini Watanzania wengi wakasema hawakuridhishwa na ushindi wa Mfaume. Sasa
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.